Muda mchache unalia huku nasimulia chuma cha Mjerumani.
Yeah, nashukuru Mungu niko poa.
Shwari.
Shwari.
Bwana, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Umeutazamaje kiufundi?
Yeah, imekuwa ni mechi nzuri ambayo binafsi kwangu ubora umekwenda kuamua game, lakini kwanza ninaipongeza Dodoma Jiji kwa kuweza kuwa na moyo wa kujitolea kuweza kufika uwanjani kucheza na mabingwa, kucheza na timu ambayo imetoka kucheza ligi ya mabingwa, imefungwa na timu namba 1 Afrika, lakini washabiki wake wanashangilia. Unaelewa? Maana yake sio jambo la kawaida. Dodoma imekuja na approach nzuri katika dakika 45 za mwanzo, lakini mara baada ya kipindi cha pili ni kwamba ubora wa Yanga akaona ni vyema kwamba wathibitishe kile ambacho walichokuwa nacho. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea kwangu, nasema mechi ya Dodoma na Yanga Africans, wananchi Yanga Afrika wameendelea kuthibitisha kwamba wanalitaka ili kombe kwa udi na uvumba, gusa unase. Unajua sio rahisi, unajua kukutana na Yanga kwa muono wangu mimi, na hakuna mtu akunizuia mtazamo wangu.
Eh?
Inahitaji uwe na moyo wa kikatili sana, inahitaji uwe na moyo wa kijasiri sana, unaelewa vizuri. Kwa kukutana na Yanga inahitaji uwe na moyo wa kikatili sana, lakini vinginevyo unaweza ukachoropoka kama Machi 8. Kwa hiki ambacho umekiona leo, ninaipongeza sana Dodoma Jiji, imefungwa kimpira, quality ndio ambayo imeamua. Ni ngumu sana kwa sasa kuizuia Young Africans. Huo ni ukweli. Unabisha, njoo na rekodi umefungwa mara ngapi na Yanga?
Ndio.
Yeah.
Bwana, pengine mpango ambao unaonekana walianza vizuri Dodoma Jiji, lakini kipindi cha pili mwalimu aliweza kufanya sabu kuingiza baadhi ya nyota, kitu ambacho kiliwasababisha labda kuruhusu mabao mengine zaidi ni quality ya wachezaji ambao waliingia, wakina Allan Okello, Duke Abuya, unamuona wakina Damalo, au kutoka kwenye mpango wao kazi wa mwanzo.
Ninachoweza kukisema ni kwamba Dodoma ina quality ndogo sana kwa Young Africans. Huo ndio uhalisia. Na sio Dodoma peke yake. Unajua Young Africans faida namba moja ambayo waliokuwa nayo, management inajua nini inafanya. Inaweza ikakosea mahali na inajua wapi imekosea na itibu tatizo. Ni tofauti na management zote katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu kwamba Young Africans walimwacha mtoto achezee wembe, alipochezea wakaingiza mashine, lakini hata kama hajaingiza mashine Yanga haikuonekana kupotea. Umejaribu kugusia sajili za wachezaji ama kipindi cha pili substitution ya kocha Pedro, ukweli usiopingika, ukweli usiopingika. Allan Okello mmoja ni sawa na usajili wa dirisha dogo wa Simba Sports Club wote. Kama unabisha subiri ligi zinaendelea.
Sheikh Allan Okello.
Allan Okello mmoja ni usajili wa Simba dirisha dogo wote. Cha kwanza ana enka, cha pili ana quality, ana kipaji, ana uwezo bora.
Kwani waliosajiliwa wana enka? Waliosajiliwa wengine wana enka?
Si mtu kaachwa miezi 4 huko kwa sababu ya enka. Au na taarifa? Mimi kama mtu wa mpira nakupa takwimu hizo. Wanaipata vizuri. Allan Okello mmoja ni usajili wa Simba dirisha dogo. Unabisha sio nakutana? Subiri uone hapa. Sio nakutana.
Ndio. Ndio.
Lakini nimpongeze sana Depu, anathibitisha na kuwazima wachambuzi payroll. Niliwahi kusema siku moja, mchezaji anaweza akasajiliwa sio kwa sababu ya takwimu. Unaelewa vizuri? Kuna watu ambao walicheza mpira miaka ya nyuma, soka la amacha, wanadanganya watu katika vyombo vya habari. Huyu mchezaji amekuja ana takwimu gani? Sikilizeni, kuna usajili wa general kwamba huyu mchezaji ana umuhimu gani awapo kiwanjani. Mfano mzuri, Simba imeachana na makocha wengi sana. Katika makocha wote ambao wamekuja ndani ya Simba, uliwahi kuona kocha anasema Kibu simtaki? Ila alikuwa anamchukua kwa sababu ya general performance yake aliyokuwa nayo. Depu amekuja amesema sawa na goli moja kwenye mechi 10. Unaona hiki kitu sasa? Na namuona huyu Allan Okello, huyu nani Depu, eh? Huyu Depu asipoangalia atakuwa top scorer, wasipokuwa makini. Ndio walisa utafanyaje? Ana sifa zote za ushambuliaji, anajua kunusa hatari, analijua goli, unafanyaje?
Maanake mpaka sasa mechi 2 goli 3, assist 1.
Yaani magoli mengi kuliko mechi ambazo amecheza. Uongo kweli?
Kwa kama akiendelea na moto huu Depu, huyu Depu huyu Soa 60 Depu, kama akiendelea namna hii, sitaki lawama. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora, na hii ni faida kuwa na kocha ambaye anamjua mchezaji ambaye amemfundisha huko alikotoka. Unaelewa ninachosema? Lakini amekuja hana changamoto ya injury. Unaona fitness yake iko vizuri. Ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni active, ametoka kwenye timu anakuja kucheza, anathibitisha ubora wake Depu. Amini ninachowaambia, Depu atakuja kuhangaika na watu hapa mjini, ni swala la muda.
Kwa namna ambavyo umeangalia sajili za Simba, tukianzia kwenye mchezo ambao umepita dhidi ya Esperance, umemwona Libasse Gueye, unamzungumziaje kwa uchache?
Yeah. Of course mimi kwangu Libasse ambaye anaimbwa sana Libasse, mimi nadhani nimpe muda, lakini kwangu bado ni mchezaji wa kawaida sana. Chuma cha Mjerumani, unabisha, si mechi zitaendelea?
Mama yangu, kwa nini?
Uhalisia, mimi Depu na Abraham Morris naondoka na Morris. Na kuelekeza ule ukweli, si unamzungumzia ambaye kaonekana na pini, wala hakuna shida. Unaelewa vizuri? Mimi kwangu Deps, huyo nani huyo? Mnasema nani?
Libasse.
Libasse Gueye, si Gueye, si Gueye, bado ni wa kawaida, pengine athibitisha ubora wake. Kwa nini alisema hilo? Anacheza sana nje ya box. Anacheza sana nje ya box. Sifa ya kiungo mshambuliaji ni kulitafuta box. Unamwona Allan Okello, Starboy original. Unalipata vizuri? Lakini pia unamwona mtu kama Deps ananusa kwenye mikimbio ya 18 yard. Kama atabadilika Libasse, nitakuja kusema, lakini siwezi nikamjaji kwamba huu ni top, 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 top player kwenye mechi ya Esperance. Alicheza ovyo kwangu mimi sana, hakuna kitu alikuwa na kukuluka.
Mnyama ametambulisha mtu hapa jana, na kwenye picha kwenye kumpekua pekua nikaona hapa kakaa Pacome, kakaa yeye na kuna mchezaji mwingine, lakini yeye alikula jezi namba 10.
Yes.
Watu wanaenda mbali wanasema huyu ndo alikuwa mwalimu wa Pacome.
Mimi niseme kitu kimoja katika kitu ambacho Simba kinachoendelea kuigharimu mpaka leo na bado hawakielewi ni kutumia baadhi ya watu wenye nguvu katika mitandao kueneza propaganda. Mpira ni science. Ninachokisema utakuja kunikumbuka baadaye. Huyu anayesifiwa kwa hivi sasa Oura si huyu. Simba haijaanza kusifia wachezaji leo. Unanielewa vizuri? Hii propaganda hii itakuja kukoma mwezi Machi. Na waambieni kweli. Propaganda zinazotumika na baadhi ya waandishi wengine kutosema kweli. Hivi hata nikuuliza wewe Yanga sasa unaisema kwenye nini? Maana kuna mmoja akaishiwa hoja akasema Yanga ni ngumu kuisema kwa sababu inapata matokeo chanya. Timu inayopata matokeo chanya manake ni bora, au unaisema kwenye engo gani? Sema wewe unaisemaje Yanga? Wamejua wamekosea kwenye issue ya kina Dombe, ameleta watu. Unasemaje saizi? Simba leo walituambia naleta ma MVP, wamekuja wakumwaga hapo. Wamepiga chini wote. Wewe umewaona mpaka dakika hii. Sasa hivi amekuja mtu ambaye hajacheza miezi 4, Ismail Sawadogo aliyechangamka, huyu ambaye amekuja Oura huyu. Wanaanza kumpromote kwamba huyu alikuwa anamweka benchi Pacome. Acheni upumbavu huo. Simba nawaambieni leo kweli. Na kibaya kingine ni kwamba Simba kwa hivi sasa, Simba imekuwa ni timu ya wapenzi na mashabiki na influencer 15 ambao wamewekwa mfukoni. Sikilizeni, mimi nawaambieni ule ukweli. Simba ni timu ya nusu ya Watanzania. Kwa hiyo kama wataendeleza propaganda hii, Simba itaendelea kuteseka kila siku. Simba sio timu ya influencer 15 ambao ameweka mfukoni na baadhi ya viongozi. Litawakuta jambo. Mwezi Machi sio mbali. Mara nyingi nawapenda kuyasema huwa yanatokea. Subiri uone. Hii Yanga wameandaa kitu kimoja kibaya sana mwezi Machi. Na waibieni siri. Yanga wameandaa mkono mmoja weka juu TMK wanaume. Sikiliza uone. Nawaambieni kweli mwezi Machi.
Tano tena.
Mkono mmoja weka juu TMK wanaume. Subiri uone.
Inapita wapi? Wana kipya mpya yule wamemsajili.
Moja kati ya timu ambayo ni mbovu ikikutana na Yanga ni Simba. Amini ni kweli ninachowaambia.
Na usajili wote waliofanya huko?
Amini ninachowaambia. Wachezaji wote ambao wanawaleta hawana match fitness. Unaelewa vizuri? Hawana match fitness. Nawaambia hili mapema kabisa. Waongeze juhudi kwenye mazoezi. Lakini vinginevyo hili ni balaa zito. Amini ninachowaambia, sitaki lawama mwisho wa siku. Assalamu alaikum.